Hawa wasemaji wa Simba na Yanga wanarushiana sana maneno. Mzee Ally Kamwe na Ahmed Ally.
Yeah, of course ni jadi ya mtani, huwa watani wakikutana lazima kutakuwa na utani mwingi na kurushiana maneno. Mmoja atatamba kwa ubabe wake, mmoja atakuwa mnyonge, lakini naye pia atajionyesha kifua kwamba mimi si mnyonge, naye atataka kutamba. Ndio maana unaona maneno mingi sana wanarushiana kwa Ally Kamwe kujigamba kwamba yeye anaenda kumkandamiza bwana Simba, na Ally Kamwe na nini Ahmed Ally naye anajitamba kwamba uteja na udhalifu wote ambao wanaofanyiwa na Yanga ataenda kuufuta kati ya siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Lupaso aka tunaoita Lunyasi, hapo majira ya saa 11 jioni. Kwa hiyo hapo kesho ndo tutamuona nani mwenye maneno makali, nani mwenye maneno dhaifu. Andapo ikifika saa 1:30 usiku tutamjua nani ni mbabe wa dabi hiyo.
Ukiangalia kwenye zile tambo za wasemaji, Ally Kamwe kama amekuwa kinara hivi kuelekea mchezo huo. Amekuwa anazungumza maneno yale ambayo wanakwambia shombo. Ally Kamwe anakwambia Kolo tunaenda kumkanda hiyo tarehe 16 na kandwa. Yaani Simba anakandwa.
Yeah, of course lazima aseme hivyo kwa sababu timu inambeba. Kaja timu inafanya vizuri na kaja timu ambayo inaongoza kwa kumkanda huyo Kolo anayesema ambaye Simba Sports Club.
Inaongoza kwa kumkanda.
Young Africa, Simba Sports Club ndio huyo Kolo ambaye anamaanisha.
Kumkanda nani? Ambaye ndio huyo Kolo.
Kwa hiyo ndio maana yeye namna moja au nyingine anatumia huo upepo kwa kusema hivyo na kujinadi kwa sababu timu yake iko vizuri. Ndio maana ana maneno makali. Laiti ingekuwa Ally Kamwe leo yuko Simba na Ahmed Ally yuko Yanga, leo Ahmed Ally naye pia angekuwa anaongea maneno makali ya kujiamini kutokana na timu yake. Kwa hiyo sisi tuangalie tu muda utakapofika, nani ambaye tutamuona atamkanda mwenzake na nani ambaye tutamuona atamaliza uteja wa kufungwa na Young Africa hapo Lunyasi Lupaso aka Benjamin Mkapa.
Ukiangalia kwa upande wa mashabiki na hao wasemaji ni kwamba kwa upande wa Yanga wana hali kubwa sana, wana confidence kubwa sana kuelekea kwenye mchezo wa dabi, tofauti na Simba. Ukiwasikiza mashabiki wao wanavyozungumza, msemaji wao, lakini pia hata kwenye upande wa uongozi wao wanajiamini sana kuliko kwa upande wa Simba Sports Club. Yanga kuna nini?
Yeah, of course kila mmoja anatetea kivyake kwa sababu kila mmoja anatamba kivyake. Ukija kwenye mechi za klabu bingwa, lazima utamuona Simba anatamba sana. Ukiangalia mashabiki wake unakuta wana morale, wana hari kubwa sana. Anapokuja mshabiki wa Yanga kubishana na mtu wa Simba kwenye klabu bingwa, unamkuta mshabiki wa Yanga anakuwa kimya. Lakini ukija kwenye upande wa ligi kuu ndio unamkuta mshabiki wa Yanga ana sauti sana kushinda mshabiki wa Simba, kwa sababu kutokana na msimu uliopita amebeba yeye, na ukiangalia msimu huu bado anaongoza kwa pointi nyingi, pointi 8. Na ukiangalia pia katika miaka miwili yeye amempiga mtani wake na kudraw. Kwa hiyo kwa statistic yeye bado yuko juu, lazima aongee. Kwa hiyo ndio maana unakuta mshabiki wa Simba anaongea lakini bado hajiamini. Atajiamini endapo atamfunga mtani wake hapo kesho, ndio utamkuta na yeye pia anapata kucharuka na kuongea. Kwa hiyo tusishangae sana kwa sababu lazima Yanga atambe kwa sababu yeye ndo anaongoza, na ukiangalia pia katika ligi yeye ndo anayeongoza mara nyingi, kwa hiyo lazima yeye atambe kwa namna moja au nyingine.
Nimepitia kuna baadhi ya mashabiki wanakuambia kwamba zile tano ambazo Simba alimfungaga Yanga kipindi kile bado wananchi wana uchungu nazo. Wanakuambia siku pekee ya kuirudisha ni tarehe 16 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sio kirahisi kama wao wanavyofikiria, kwa sababu ile ni timu ambayo kuna wanaume 11 mule ndani na zinazochezwa ni dakika 90. Kwa mpira yote yanawezekana, lakini kwa kikosi nacho kiangalia sio kirahisi, na pamoja na ushindani wa dabi hizi. Huwa dabi hizi zina mambo mengi sana nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwenye hizi mechi zinakuwa zina utofauti mwingi sana. Unaweza watu wakafungwa goli ya kizembe mkalaumu timu, kumbe kuna namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa kusema goli 5, sidhani kwamba Simba naye atakaa ajipweteke aruhusu goli 5 ziingie ndani ya nyavu yake, aliyakuwa yeye mwenyewe anahitaji kuondoa uteja ule wa kufanyaje wa kufungwa na Young Africa. Kwa hiyo na imani hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana.